Naamini ya kwamba Mungu ananena pamoja na maisha yetu. Tulianza topic ya discerning the times. Amen. Hebu onyesha mtu mwambie tambua nyakati. Na naomba ku finalize siku ya leo as I will be ushering the great things that God is also bringing unto us in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Mungu angependa tuwe watu ambao tunaelewa majira yenye tuko, tunaelewa season yenye Mungu ametupatia. Nilianza kwa kusema last time ya kwamba Mungu alitudesign kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ambao tuko ndani. Bwana asifiwe. Yaani kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, si ndio? Mungu alikuwa amesha kutudesign. That's how great our God is. Bwana asifiwe sana. Imagine dunia haijaumbwa, hakuna mlima hata moja, hakuna ndovu, hakuna mahindi, hakuna miti, lakini Mungu alisha tudesign kitambo. Si unajua vile nyumba huwa inachorwa kabla nyumba haijajengwa, nini inafanyikanga kwanza? Huwa wanachora. Huwa unaenda kwa architect, wanachora ile nyumba, wanatengeneza ile plan, the architecturals huwa wanashughulikia hiyo, and then wanaileta in a soft copy. Unaona hiyo nyumba kutoka mwanzo mpaka iishe, kabla haijatengenezwa, mpaka vile itakuwa, mpaka ile rangi itapakwa, mpaka zile rooms itakuwa nazo, zile washroom itakuwa nayo. You have it already in the mind. So God had us before creating this world. Angalia jirani yako mwambie Mungu alikuwa na sisi kabla ya kutengenezwa ulimwengu, eh? Kabla hii ulimwengu kufanya nini? Kuumbwa. Bwana asifiwe sana. Na alidesign ya kwamba tutaapia katika nyakati ambazo tuko siku ya leo. Unanipata pata? Mungu hangeleta kina Joshua hii wakati, hangeleta kina Moses hii wakati ambayo tuko. Alikuwa anajua kina Pastor Kamau watakuwa, alijua kina Pastor Boni watakuwa, alijua kila mmoja wetu ambao tuko siku ya leo, sisi ndio tutakuwa kwa hii nyakati. So ni vibaya sana pia hizi nyakati ambazo Mungu ametuaminia tukikaa tu na tusielewe kile ambacho anakusudia tufanye katika nyakati ambazo tuko. Praise the name of the living God. May you not miss what God has designed for us in our season. Nasema usikose kitu ambacho Mungu amekusudia tukifanya katika hiki kizazi chetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And our God, Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu wa vizazi na vizazi. Si ndio Biblia inasema? Ukisoma katika kitabu cha Daniel chapter number 4 verse ile ya mwisho inasema huyu jamaa anaitwa Nebukadnezar alikuwa ameinuliwa, yeye ndio mfalme mkubwa katika ulimwengu. Yeye tukimlinganisha sasa hivi tunaweza mlinganisha na maybe mtu kama Trump wa America. He was the greatest of them all. Alikuwa amepatiwa milki ya dunia mzima, lakini akafanya kinyume na Mungu. Mungu akampeleka kwa msituni akakula na zile wanyama wa msitu. Bible inasema wakati alitoka huko, Mungu akamleta, alisema hii maneno, alisema ya kwamba huyu Mungu wakati aliinua kichwa chake hivi, alafu fahamu zake zikamrudia, akawacha ile story yenye alikuwa nayo ya msituni, ile roho ya msituni ikatoka, akapata sanity. Bible inasema ya kwamba alisema hii maneno, na ahimidiwe Mungu ambaye ni wa kizazi na kizazi. Is a God from generation to generation. Praise the name of the living God. Alafu anasema huyo Mungu anaweza kuinua mwenye anataka na anaweza shusha mwenye anataka. Bwana Yesu asifiwe. So what does that one tell us? Inatuambia kwamba katika kila kizazi Mungu angependa makusudio yake itimie. Na that's why lazima tupokezane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That's why we must be so equipped in the things of God. Lazima tukue katika vitu za kiroho, tukue katika area ambazo Mungu ametupatia, tumiliki zile milki ambazo Mungu angependa tumiliki, ili tuweze kutawala pamoja na Kristo katika kizazi chetu. Na nataka kutangaza kwamba tutatawala pamoja na Kristo katika kizazi chetu. Utawala wa Mungu utakuwa katika kizazi chetu kupitia kwa wewe kwa jina la Yesu. Hey, hallelujah. Hallelujah. But what is going to Asifiwe sana. Ukielewa ni nini ambayo inakupasa kufanya wakati huu. Na tuliona watu kadhaa, tukaona wana wa Isakari in the book of First Chronicle chapter number 12 verse number 23 and 24. Bible inasema ya kwamba hawa wana wa Isakari walikuwa they had a special thing within them. Walikuwa na kitu special tofauti na ndugu zao. Hiyo kitu special ilikuwa nini? Walielewa nyakati. Walielewa kile ambacho walikuwa wanastahili kufanya. Na Bible inasema ya kwamba kwa kuelewa hivyo walikuwa juu ya ndugu yao. Walisaidia ndugu zao na wakasaidia Israeli kile ambacho wanatakiwa kufanya. Na Israeli wakati walikuwa wakifanya hivyo, zile vitu ambazo walikuwa wameambiwa wafanye iliwafanya wakawa watu wakubwa. So understanding our times, understanding our season, discerning our times, praise the name of the living God, inatufanyanga tunakuwa juu ya watu wengine, tunatawala. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikatoa example nikasema ya kwamba ni vizuri hata kama wewe mwanabiashara unatambua majira yenye uko kama mwanabiashara, hizi bidhaa zenye unauza, nitauza bidhaa gani kwa wakati gani? Nitauza bidhaa gani kwa season gani? Bwana asifiwe. Kama hii season yenye tuko, ukikuwa sharp na udesign hii season, utapata faida ya hii season. Kuna faida ya wakati wa jua, kuna faida ya wakati ya mvua. Bwana asifiwe sana. Are you there somebody? Hallelujah. Na pia kuna faida ya hizo nyakati zote. Ukijua kudesign, Bible inasema ya kwamba utatawala. Luka Teneba, mwambie utatawala. Mwambie vizuri utatawala katika jina la Yesu Kristo. So Mungu angependa to understand season. Na tuliona kwa Ecclesiastes mahali Biblia inasema ya kwamba chini ya jua kuna season ya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Chini ya jua kuna season ya kila kitu. Kuna majira ya kila kitu chini ya jua. Na Biblia ikatuonyesha kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa. Si ndio? Kuna wakati ya kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Haleluya. Sasa wakati wa kuvuna usipande. Wakati wa kupanda usitarajie kuvuna. Kama ni season ya kupanda, weka mbegu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Na hiyo ikatuleta katika ile position ya we have to understand the season that you are in as a child of God. Unatakiwa uelewe, hiyo inakupeleka kwa ile nafasi, haustahili kujicompare na mtu yoyote. Yeye anaweza kuwa season ya kupanda, wewe unaweza kuwa season ya maua, wewe unaweza kuwa season ya kuvuna. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ustahili kukimbizwa na mtu mbio yake. Wache kila mtu akae kwa season yake. Kama mimi ni wakati wangu wa kupanda, wache nipande. Na ndio unaona hata kitu kama mkesha, haustahili kuforsia watu mkesha. Amen. Labda wao wako wanavuna. Amen. Hallelujah. Labda sisi ni wakati wetu wa kupanda, wacha tupande. Hallelujah. Okay, sina shida na wenye wako kuja kesha. Amen. Lakini ni vizuri ku understand seasons zenye watu wa. Hallelujah. Because when you discern those times, it helps you. Inakusaidia una settle, hautakuwa na shida na mtu yoyote. Wakati unaona ndugu yako, hauta develop kitu inaitwa wivu ndani yako. Utakaa na unajua kwamba huyo ndugu ako kwa nafasi yake yenye Mungu amempatia. Praise the name of the living God. Can I tell you something? Ya kwamba wapendwa, watu wengi wako na uchungu hata na Mungu kwa sababu anaangalianga vile ule ndugu mwingine anafanyiwa na Mungu. Unaanza kuona ni kama Mungu anachukua vitu zako akipatia ule mtu mwingine. Haya, kitu yenye inatokezea pale, adui anatake advantage, analeta kitu inaitwa uwivu. Unaanza kukua na uwivu, unaanza kuona uchungu wakati wengine wanafanikiwa. Yet they are in their season. Praise the name of the living God. Sinaomba ya kwamba Mungu atatusaidia tutambue majira ambayo tuko ndani katika jina la Yesu. Na tumeumbwa tofauti. Amen. Hallelujah. Damu yako inaweza kuwa ya jamii yenu, lakini wewe ufanani na huyo ndugu yako. Hata kama mmezaliwa mapacha, haufanani na huyo ndugu yako. Praise the name of the living God. That one mean kuna kitu yenye Mungu amedesign, kuna kitu yenye Mungu amemwekea wakati huu, na kuna kitu yenye Mungu pia amekuwekea hiyo wakati, haifanani. Amen. So kila mtu atembee kwa laini yake. Elewa majira yenye uko ndani.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Am I speaking to someone? Hiyo ina settle cases nyingi yenye tunakuanga naye. Hata kwa church kama hii, si tulikuja tofauti. Huwezi kuwa kama mimi, mimi siwezi kuwa kama wewe. Si ndio? Kwa sababu gani? Season zetu si the same. Hallelujah. Vile kidole yako hii haifanani na yangu. Hata zile vitu Mungu amekuwekea katika maisha hii, haleluya, haziwezi zikafanana. Baraka yangu ni yangu, yako ni yako. Season yangu ni yangu, season yako. Na hata Waswahili wakasema usilalie mlango wazi. Nini hiyo? Mlikuwa mnaandika kwa insha, mlikuwa mnaandikaje? Bahati ya mwenzio. So kila mtu okay, sasa kwa nyumba ya Mungu hatunaga bahati. Kwa nyumba ya Mungu ni seasons. Baraka za Mungu ametuassure his blessings. Bible inasema in the book of Ephesians chapter number 1 verse number 3, blessed be the Lord God Almighty who has blessed us with all the spiritual blessings. Na abarikiwe Mungu, atukuzwe Mungu ambaye ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. So kuna baraka kwa watoto wa Mungu, lakini hizi baraka zinakuja kwa season fulani fulani. Praise the name of the living God. Na ndio mimi sisumbukaningi sana, nakaa naambia Mungu nisaidie kuingia katika majira yangu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Do you know kuna kitu yenye Mungu atakubariki si sahi, atakubariki on your 50th year. Lakini wewe uko unakazana kuipata sahi. Hebu onyesha mtu kidole mwambie wewe ndio mmoja wenye wanasema ama kuna kitu yenye Mungu atakubariki on your 60th year. Lakini huko unataka ikuhapenie saa hiyo on your 30th year. Ndio unaona inabadilika inakuwa kisu. Bwana asifiwe sana. Inakutoa hata kwa uwepo wa Mungu. And let me ask you a question. Mtoto kama huyu mtoto, kisu inakuanga kitu mbaya. Kisu hii. Kisu inakuwa mbaya. Lakini ukipata katoto kakishika kisu, unafanyaga namna gani? Unamnyang'anya. Kwa nini? Na kisu ni mbaya. Kisu si mbaya, lakini kwa season yake, kwa hiyo age yenye yako, hiyo kisu akitumia hata anaweza linga. Unajua mtoto hata anaweza kula kisu. Mtoto anaweza jikata na kisu, anajifanya vile unafanya, anajikata mkono. So huwezi ruhusu kisu kwa huyo mtoto. Why? Because si season yake ya yeye kucheza na kisu. Lakini wewe, amen, hata nikikupata na kisu nitashughulika. Nafanyaga namna gani na kuacha, because najua unajua chenye unafaa kufanya na hiyo kisu. So the same Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ametuita sisi, ametuita so that tutambue majira ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ningependa tuangalie pia katika kitabu cha Genesis chapter number 8 verse number 22, mambo ya majira, kutambua majira, ujue ya kwamba kuna baraka ambazo Mungu atakuletea saa hii na kuna zingine ataleta after 5 years, kuna zingine ataleta after 20 years. Ndio usisumbuliwe kuenda kwa wasagi, usisumbuliwe kuenda kuonwa, usisumbuliwe kutafuta msaada Misri. Unakimbia Babylon na unaanza kukutana na vitu ambazo unapandikwa maroho ambazo ziko kinyume na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hebu inua mkono mmoja, sema Bwana nisaidie kutambua majira yangu. Hiyo sauti si mzuri. Inua sauti, sema Bwana nisaidie kutambua majira yangu katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. In the book of Genesis chapter number 8 verse number 22. Mungu ni Mungu wa majira. Yeah? Mungu anafanya kazi, na ndio niliwaambia God is not in time. God is outside time. It is him who created time. Amen. Bwana asifiwe sana. He cannot be in time. He is outside time. He created time for me and for you. Praise the name of the living God. Sasa lazima tumuulize huyo Mungu mwenye alicreate time, tutafanyaje wakati fulani? Bwana asifiwe sana. Na itatusaidia. In the book of Genesis chapter number 8 verse number 22, nitasoma nimefika hapo. Biblia inasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, Wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hebu 1, 2, 3 soma yako. Ama mjafika hapo? Haya, soma 1, 2, 3.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Havita Mungu wa seasons ambaye ametupatia sisi season, na anatuambia kwa Kiingereza anasema as long as the earth remains there will be planting and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night. Bwana asifiwe sana. As long as the earth dwell, hii nchi idumupo, si tuko kwa hii nchi. Biblia inasema kutakuwepo na time ya kupanda, kutakuwepo na time ya kuvuna, kutakuwepo na time ya usiku, kutakuwepo na time hiyo ingine ya mchana, kutakuwa na time ya jua na kutakuwa na time ya mvua ama baridi. Bwana asifiwe sana. Sasa inamaanisha kwamba, na unajua kuna watu wote wanakuanga vita na mvua. Hii inamaanisha nini? Hauelewi? Aya, kwa nini hamniongeleshi wapendwa? Hatuelewi season. Kama mwanabiashara, wakati unajua wanabiashara wanaweza tamani kuwe tu na season moja kwa hii dunia. Ikuwe tu season ya jua peke yake. Amen. So that tunasema kumi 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 mama, kumi mama, kumi mama, kumi mama. Watu wanachukua, watu wanachukua, watu wanachukua, watu wanapita na vitu. Akiona tu mawingu imeanza kuja tu, oh, siku imeharibika. Yeah. Lakini sasa mwanabiashara mzuri ni ule pia mwenye anaelewa season. Ule mtu ni vizuri. Sisi kama watoto wa Mungu tutambue majira yenye tuko ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ijapo dumu nchi, hizi nyakati lazima zitakuwa nyakati ya kupanda na nyakati ya kuvuna, nyakati ya jua na wakati wa baridi. Bwana asifiwe sana. So wakati wa baridi chenye utakuwa ufanye, unajua tu ni season ya baridi. Nunua majaketi kubwa kubwa, nunua maduve. Sasa si wakati tena ya baridi umekaa hivi alafu unaanza homa. You understand seasons. Praise the name of the living God. Naomba kanisa tutambue majira. Watoto wa Mungu tutambue nyakati. Bwana asifiwe sana. Bible inasema tukitambua nyakati zenye tuko ndani tutatawala. Bwana asifiwe sana. Ni kama sasa unaona kama hii season ya mvua mvua, baridi baridi. Wenye tuko na maybe tunauzanga masoda kwa fridge. What are we supposed to do? Unatakiwa unazima fridge. Alafu sasa huwezi ng'eng'ana na soda sana. Unatakiwa utafute njia mbadala yenye itakusaidia kukaa, because hiyo season hata watu wakiona tu hivi fridge wanasikia baridi. Hawezi kunywa soda. So lazima tutafute kitu yenye itatusaidia hiyo wakati. Itusustain hiyo wakati. Kwa sababu gani? Tuko na hii kitu ya kudiscern majira yenye tuko ndani. As long as the earth remains, there will be planting and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night. Amen. Sasa hii inatusaidia pia tujue kuelewa kuna vitu yenye takiwa tufanye usiku na kuna vitu yenye takiwa tufanye mchana. Si ndio? Kuna vitu yenye takiwa tufanye wakati wa jua, kuna vitu yenye takiwa tufanye wakati wa upepo. Ama wakati wa mvua. Bwana asifiwe. Si upepo baridi baridi inakujanga sana sana na mvua. Kuna vitu yenye takiwa tufanye wakati wa kupanda na kuna vitu yenye takiwa tufanye wakati wa kuvuna. Kama hebu angalia mwenzako mwambie kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Mwambie kuna wakati wa baridi na kuna wakati wa jua. Mwambie kuna wakati wa joto na kuna wakati wa upepo. Mwambie kuna usiku na kuna mchana. Sasa itakiwa ujue hiyo vitu. Lakini sasa unaona pia kuna watu wana mistake times. Amen. Sasa kama witchcraft ama the witch, kama wachawi. Unajua wanakimbianga usiku. Are they supposed to do that? Ati Usiku. Unatakiwa kufanya nini usiku? Bwana asifiwe. Sasa ukipata mtu anakimbia usiku, haleluya, huyo mtu haelewi majira. Haleluya, haleluya, haleluya. Praise the name of the living God. Ati mimi napendaga kuwarm up usiku. Huyo mtu amekamatwa na roho ingine ya usiku usiku. Praise the name of the living God. Haleluya. Lakini ukipata mtu akiomba usiku, anafanya kile Yesu alifanya. Alikuwa anaomba usiku, alafu asubuhi anaamka kutekeleza ile Mungu amemwezesha, amempower usiku, anatokezea. Bible inasema anatokezea, anaponya viwete, anaponya vipofu, anaponya magonjwa ambayo ilikuwa inasumbua, anatakasa watu. Why? Because he knew seasons. Praise the name of the living God. Hallelujah. So discern times. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together, church?
Yes.
Are we together? Hebu tusome scripture moja in the book of Galatians chapter number 4 verse number 4.
Yes.
Ha, ya. Kuna watu wanasaidika?
Yes.
Hallelujah. Galatians chapter number 4 verse number 4. Kama mko pale sema amen. Umefika hapo? Ya, mimi niko pale. Bible inasema, but when the right time came, God sent his son, born of a woman, subject to the law. Yeah? Bwana asifiwe sana. So hii inatuonyesha kwamba kuna right time, si ndio, ya kufanya mambo. Na hiyo ndio nawaombea siku ya leo. Doing things at the right time. Amen. Doing things at the right time. Na ili ufanye vitu at the right time, lazima ukuwe na hiyo roho ya kudesign pia nyakati ambazo uko ndani. Bwana asifiwe. Doing things the right time. Bible inasema ya kwamba but when the right time came, God sent his son, born of a woman, subject to the law. Wakati timilifu, wakati sawasawa, Mungu alimtuma mwanao wa pekee ili akuje akomboe ulimwengu. Unajua Yesu angezaliwa hata wakati ya kina Isaya, si ndio? Yesu angezaliwa wakati ya kina Nebukadneza, angezaliwa wakati ya kina Ezekiel. Lakini kwa nini Yesu anakuja hii wakati ya huku mbele? It was the right time ambaye Mungu alikuwa ameweka. So kama Mungu pia the right time, mimi na wewe pia tunatakiwa tumuulize Mungu wakati kabla hujafanya kitu chochote, is this the right time to do this thing? Yeah? Is it the right time to do these things? Kama mtoto mdogo, kazi ile inatakiwa kwa ile time yenye yako ndani pale, anatakiwa kaende shule, kalishwe vizuri, kavalishwe vizuri. Kuna time ukipata katoto kadogo atikako sasa kako kana argue, anasema me I'm a lawyer, yeah, by profession. Unamwambia bana we, bado ni dream nzuri lakini it is not yet the right. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nawaombea muingie katika majira iliyo kamili katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako ikuwe ni biashara yenye inatakiwa ufanye hiyo wakati.
Yes. Amen.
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 Kuna mama nilikuwa naongea na yeye hii wiki. Akakuwa akiniambia alikuwa anafanya kazi I think Kakamega. Tulikaa naye tukaongea. Alienda huko akatengeneza duka yake. Akatengeneza duka vizuri, akaweka kila kitu yenye inatakiwa, unga akaziweka, ako kwa environment yenye iko very right, iko very smart, watu ni wengi, very strategic. Lakini alikuwa ananiambia hizo vitu zilikaa. Alikuwa inabidi sasa, inabidi atupe unga, inabidi sukari inakaukia kwa counter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mpaka akakaa hivi akasema, kumbe tena unaweza kuwa na duka mzuri, unaweza kuwa na kila kitu yenye inahitajika na ujipate tena hauuzi. Ni nini yenye inaweza kuwa ili happen? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Time. Alafu tukaongea naye tukaongea, alafu akaniambia the same same place. Akapata kakitu, akapata nafasi ya kwenda kuuliza Mungu, Mungu, am I rightly positioned?
Akapata sacrifice, akapeleka kwa nyumba ya Mungu, akapatia mtumishi fulani mwenye alimuombea, akapeleka kwa madhabahu akaombewa. Do you know what happened? The same same place, the same same shop. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikabadilika, watu wakaanza kukuja wakanunua. As we are talking right now, hiyo duka ilimnunulia shamba, imemsomesha mtoto wako university, na unajua ni single mother. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What does that one tell you? Ya kwamba ni vizuri kumuuliza Mungu, is this my rightful time? Si vibaya kugiginyana, si vibaya kung'eng'ana. Ni vizuri as we are waiting on God. Our waiting on God is not inactive. Our waiting on God is active. Mnanielewa? Kumngojea Mungu wetu hatumngojengi tukiwa tumekunja mikono, nasema oh Baba tunakungoja. Nangoja, nangoja. Useme hivyo. Hauimbi kawimbo tu ukiwa umekaa mahali pamoja. You are waiting on God while doing something. Praise the name of the living God. But also as you are doing this thing that you are doing, praise the name of the living God. Ni vizuri kumuuliza, am I in my rightful time?
Amen.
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 Kuna time yenye Mungu ametupatia, atatuprovide na vyakula, atatupatia mavazi, atatupatia hewa mzuri, atatupatia afya. Amen. Na kuna time yenye sasa yeye mwenyewe anajua the rightful time yenye utakuwa umekomaa, atawachilia.
Amen.
Unajua kuna vitu vingine yenye Mungu akikupatia saa hii, wengi wenu mtahepa church. Hebu onyesha mtu kidole, mwambie ni wewe unaambiwa hiyo maneno. Haleluya. Ni kama sasa kuna wengine yenye imewashika hapa, ni hiyo hiyo hali yenye uko ndani. Unasema bwana, nisipoenda kwa Mungu mimi nimekwisha. Amen. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kutumia hiyo hali kukujulisha yeye. Na nashukuru Mungu pia kwa kupatia wisdom ya kujua ya kwamba bila Mungu utakonda, utakwisha kwa hiyo hali.
Amen.
Sasa umekimbia mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna wengine nao wanapitia hali wanaenda kwa waganga. Kuna wengine wanapitia hali wanatoroka kwa wasagi. Na msagi anakuchanganya na kuchanganya na kuchanganya mpaka unakuwa kitumbua. Amen. Japo si kile kimeingia mchanga. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Let us operate in the right timing of God. Because Bible inasema in the rightful time God did send his son. Wakati timilifu Mungu alimtuma mwana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you getting me, church?
Yes.
Nawaombea majira ambayo tuko ndani tuyatambue ili tuweze kutawala. Hallelujah. Huyo mama mwenye nawaambia hayuko mbali, yuko tu karibu tu na sisi.
Amen.
Sasa hivi tunaongea hivi, mtoto wako anamalizia university, tunaongea hivi alinunua shamba. Kwa hiyo nini? Na alikuwa ameambia pia Mungu, hii time yenye niko hapa, niko hapa kama miaka 3 tu. Na wakati miaka 3 iliisha, ile vitu yenye alikuwa anataka Mungu alitimiza kwa dakika chache. Praise the name of the living God.
Amen.
Pia kwa sababu gani? Kuna time ya kupandwa na kuna time ya kuvuna. Kuna watu wanataka waanzishe biashara leo na ianze kuzaa leo.
Amen.
In the spiritual realm, ama principle, kulingana na principles zenye zina work za biashara, it doesn't work like that. Na God is a God of principles. Amen.
Amen.
Si ndio amesema ya kwamba ijapo dumu nchi, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna zitabakia. Yeah?
Yes.
Bwana asifiwe. So saa hii business inatakiwa maybe ndio umeanzisha, inatakiwa upande. Biashara ipeleke mizizi chini. Mimi nakumbuka sisi tulianzisha biashara hapa town, ilikuwa wakati ya corona. Tulikapitia because sasa inabidi mnafunga mnaenda. Lakini tukakuwa tunasema tukipata ile ya kutusustain, unaelewa majira. Up to date, si tuko bado kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are you getting me, church?
Yes.
Tutambue majira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupanda, panda. Potea town, enda panda. Potea kwa ile miganda miganda zenye zile zenye watu wanajifomiaga ya kuongea ongea watu. Hiyo wakati weka kwa kitu ambayo italeta production pale mbele.
Yes.
Kama ni kupanda, panda. Bible inasema ni vizuri kupanda asubuhi, kupanda saa 6, kupanda jioni. Because haujui ni gani itamea na ni gani italeta mavuno. Wakati wa kupanda, panda. Praise the name of the living God.
Amen.
Are you there?
Yes.
Na ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna Kwa ile right time pia kuna processing time, si ndio? Wakati ya unajua Mungu is not so much interested with making us to reach our destiny. Our destiny is already settled. Hebu rudia maneno yenye nimesema. Our destiny is already settled. Do you know uko na destiny? Yeah, iko. Tena si ati iko mbali ati wewe useme ati I'm running my race to my destiny. I'm running to my destiny. Your destiny is not somewhere you are running to it. It is inside you.
Yes.
Hallelujah. Mwambie iko. Iko ndani. It is inside you. Na ndio unasikianga ndani yako unasema ai, sijafika bado. Hiyo kitu ndio inakuamshanga asubuhi. Hiyo kitu ndio unatamani kuiona kwa watoto wako. Unatamani kuona hiyo mafanikio, hiyo hatima yenye iko ndani yako imanifest. Lakini sasa watu wanaitafuta in wrong place. Kuna mwingine hata ako US, I'm just seeking my destiny. Huwezi kuipa. It is inside you. Hebu angalia mwenzako mwambie hatima yako iko ndani yako. Muonyeshe kidole mwambie hatima iko ndani yako. Na Mungu kukuweka kwa hii dunia, hakukuweka hapa empty debe. Mungu anajua alitengeneza watu wenye wako na hatima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile kitatusaidia ni kuelewa majira, kuelewa vile Mungu anafanya kazi. Alafu itatusaidia kutembea polepole because Mungu pia ako interested, hayuko tu interested na ile hatima, ako interested pia na process toward your destiny.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unatembea, ukitembea unasemaga nini ukielekea kwa hiyo hatima yenye unasema huko unaenda? Amen. Anataka